Nimeona taarifa ya mdogo wangu Ibraah. Binafsi juzi nimetoka kufurahishwa na nyimbo yake ya Copy and Paste ambayo kaimba kuwapa usia vijana kwamba kama unapumua hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa ukaze, upambane, uamke. Nikaipenda ile nyimbo, nikasema sasa hivi Tanzania tumefocus na nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu. Unasikia nyimbo mtu yani za kurukaruka tu, mtu anarukaruka ueleweki, lakini dogo kaimba nyimbo yenye maadili ambayo inaelimisha. Lakini nimesikitika sana leo, nimeona anasikitika kwamba lebo yake inamdai bilioni 1 na nini na nini, anaomba Watanzania wamchangie. Mimi binafsi namsupport kwa kumchangia. Sisemi namchangia kiasi gani, lakini namsupport kwa kumchangia kama Watanzania wengine wanavyomchangia ambao wameguswa na wanapenda mziki wake, kwa sababu anaimba kwa ajili ya watu, anaimba kwa ajili ya watu wengine, sio? Ameomba kujiondoa kwenye lebo, lakini lebo ilikuwa ikimlipia maybe ikimnunulia gari, ikimlipia nyumba, ikimfanya rekodi video na nini, kwa hiyo wanadai chao. Mi siwezi kudoubt kwenye hicho, kwa sababu mziki ni biashara, sio msaada. Ukiona mtu anafanya na wewe au anatoa pesa kwenye mziki wako, it means anawekeza. Sasa kitu chochote ambacho kinawekezwa si doubt kwa nini dogo anadaiwa, lakini ningewashauri wa Tanzania kama dogo anataka kuwa uhuru, anataka kufanya mziki wake kiuhuru, anahisi labda akiwa nje ya lebo atafanya vizuri zaidi alivyo ndani ya lebo, tumsupport, tumchangie chochote tulicho nacho, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 4000, mwenye 100,000, mwenye milioni, kwa sababu unaupenda mziki wa Ibraah, unamchangia. Hata mimi nitamchangia, sio naenda kumchangia. Nadhani leo akwezi mpaka kesho jioni nitakuwa nishamtumia hiyo pesa, kwa sababu kaeka kwenye akaunti yake namba ya kumchangia. Binafsi napenda mziki wake na napenda sana hip hop. Nimeona mule ka rap kama kafanya trap hivi. Unajua watu wote wenye akili kwenye dunia wanatizama na kuangalia hip hop, wanasikiliza hip hop, kwa sababu hip hop ndio wanaimba watu vitu vya msingi. Lakini hizi nyimbo zingine takataka hizi za kurukaruka, sijui singeli sijui nini, huwezi ukanikuta mimi nasikiliza nyimbo za takataka kama hizo. Kwa binafsi namchangia na nawaasa Watanzania wengine tumchangie. Tumchangie. Kakiri kwamba toka azaliwa hajawahi kushika bilioni. Kwa hiyo ni challenge kubwa sana kwake. Kwa hiyo yeye peke yake hawezi kupata bilioni.